Mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka kesho uchaguzi mkuu katika nchi yetu. Na ili taifa lipate viongozi bora lazima tatizo la rushwa lidhibitiwe. Nini mikakati ya kudhibiti hili swala katika kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025?
Swala la rushwa ni swala ambalo limekuwa ajenda kubwa sana katika ilani zote za Chama cha Mapinduzi. Na kumekuwa na mikakati ambayo imeunda taasisi ambayo ni bora sana sasa katika taasisi zetu za enforcement katika nchi yetu, taasisi ya TAKUKURU, TAKUKURU au PCCB kwa kifupi, ni taasisi ambayo imejengwa katika misingi bora sana ya kisheria lakini na kiutendaji. Na hivi karibuni tumetoa taarifa yetu ya kwamba tumeweza kusimamia kwanza kutoa elimu, na hiyo ndio wito wa kiilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba tulenge katika kuzuia zaidi. Na Mheshimiwa Rais amesema hotuba zake mara kadhaa kwamba TAKUKURU lengeni katika kutoa elimu zaidi, kuzuia zaidi, pale inapobidi ndipo sasa mfanye sasa enforcement. Kwa hiyo tumeweza kurudisha fedha za serikali ambazo zilikuwa zimepelekwa ndiko siko, lakini tumeweza kuwapeleka mahakamani. Tuna kesi nyingi sana, takriban kesi zaidi ya 500 kwa ujumla wake, 500, kesi zaidi ya 500, lakini tumeweza kurejesha fedha za serikali zaidi ya bilioni 200 na ushee, nikichukua kwa takwimu za mwaka jana na mwaka juzi na mwaka jana, sijarudi huko nyuma kidogo, hizi ambazo tumeweza kuzirudisha. Na kwa hivyo tunaendelea na mkakati huo hata katika masuala ya uchaguzi, kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba rushwa haituharibii kupatikana kwa viongozi ambao hawana sifa. Kwa hiyo rushwa imekuwa ni jambo ambalo tunalisema sana, lakini pia tumetunga kanuni na taratibu ambazo zitahakikisha kwamba hakuna chama cha siasa au mtu anayeshiriki katika siasa ambaye atatumia rushwa kujitafutia kuungwa mkono alafu akaachwa salama. Kwa hiyo nataka niwaambie kabisa, kwa sababu mimi pia ndio ninayeshughulikia rushwa, wizara yangu ndio inasimamia masuala ya rushwa, iko PCCB iko chini yetu. Tuko makini na tumejipanga, na Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo makhsusi katika uchumi, katika fedha za serikali, lakini katika kusimamia demokrasia, kuhakikisha kwamba rushwa haijitokezi na watu wanachagua kiongozi wanayemtaka bila kujali uwezo au bila kujali kwamba fulani amewapa nini. Kwa hiyo hilo halitatokea, na kwa kweli watakaofanya hivyo majina yao hata kwenye mathalan kwa CCM ndo kabisa hayatatokea kabisa kabisa.
Kwa hiyo mmehakikisha kwamba mtadhibiti
Mtadhibiti kwa viwango vya hali ya juu kabisa rushwa. Yeah.
Haya, mtazamaji, hayo ni machache unayozidi kuyasikia kutoka kwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene. Niko hapa nimekita kambi jijini Dodoma, tukizungumza machache na nikihakikisha ninakupatia kilicho bora zaidi na kufahamu chimbuko na halisi ya taifa letu la Tanzania, demokrasia kwa ujumla, lakini pia joto kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025. Langu jina ni George Shirati, nikiwa na wajina wangu hapa George Simbachawene, tutazungumza machache na mambo yatakuwa vizuri.